Mimi ni mwanafunzi.
My name is Evelyn Akinyi Owiro. Welcome to Beef Research Institute, KALRO Lanet. I'm a research scientist here and I work as a livestock production officer. Whatever you are seeing in front of you now, we are doing a training of Borans. We are trying to tame them and make them a bit docile for the show. And this is a process which takes at least a month for a Boran to be this docile. Yeah, Borans are generally temperament, but yeah, lazima uitrain kidogo ikuwe imejua kutembea kwa kamba. Mostly ukikuja hapa hatuweki ng'ombe yote kwa kamba. So ndio izoee hii kamba iweze kutembea mbele ya watu, lazima tuitrain for at least 1 month. So whatever you are seeing in front of you, we have Boran breeds. You can see different colors. For Boran, we have three colors. We have this white Boran. You can see one, some white. We have red Borans. And there is one which is mottled. I don't know if you can see it from far. There's one which has some red and white. So that is what we are doing here. And I think, is there any other question I add to that? Okay. Just as I have mentioned, the breed is Boran. Boran is an indigenous breed, an improved indigenous breed. So this bull, like the one I'm touching here, is 5 years old. And now the bull is weighing 720 kgs. We are expecting the bull to grow a bit huger than this and attain up to 800 and something kgs. So for a Boran to reach this age, there is nothing big we are doing about it. We just let the animal feed, graze. Then we do some supplementing in the evening where we give them a TMR, that is a total mixed ratio for beef, and we supplement with minerals. Yeah, so the main advantage of Borans, of keeping this breed, it is rarely infected with diseases. So it is a disease-resistant breed. The animal is also drought resistant. Ile wakati wa kiangazi sana, ile January, February, ile wanalamba tu mchanga, this bull will still maintain its weight. So that is the main advantage of keeping Borans. And when it comes to diseases, the only thing you need to do is to control your ticks. Yeah, Boran is easily affected with ticks. So when you control your ticks properly, you will not have to incur any other charges of calling a vet every now and then. Another good advantage of Boran is their growth rate. At the time these animals reach 2 years, it is ready for market. So you can sell this animal, you can start feedlotting it, fattening it from 2 years. That is the time when the growth rate is at peak. So if you feedlot this animal from 2 years, it will gain at least 2 kgs per day. So with 2 kgs per day and you are fattening for 120 days, you are sure of having your 240 kgs on top of the kgs that you are having. And I'm talking about the live weight. Sawa sawa.
How many kgs you said?
This one is currently weighing 720 kgs.
Kama huyu sasa mnaweza muuza pesa ngapi?
We have different categories of our bulls. If you can maybe turn around and look at the hump somewhere here, there is a mark. And that mark shows that this animal is a certified bull. It means this bull can be used to breed globally, anywhere in the world. So when you find somebody exporting Borans, this is what they are exporting. When you look at a small bull like this one, you will not see that mark on the hump. That means this one is not yet certified. So once a bull is certified like this one, the price goes for 250,000. Yeah, and when we are exporting, we sell at 600,000.
Naweza leta hapa ng'ombe yangu jike niupandishe?
No. I will sell for you the bull, but I won't pandisha kike yako hapa. Yeah.
Like how many awards have your animals won and which year was the best for you?
We've won so many awards, and our best year, I think, was 2024, during both Nakuru Show and Nairobi Show, when we managed to win both the Boran breeds against other farmers and the Interbreed Championship. Interbreed Championship is done when all the beef breeds are paraded together, then they get the best bull. And in 2024, this was our champion. So we are expecting this year now we say this one is a bit old. We have another one who will outdo this one in Interbreed Championship.
Labda kwa kumalizia sasa tuambie kuhusu mambo na show tu hapo. Kama mtakuja ni nini?
Yeah, tunatayarisha ng'ombe wakuje show. That will be on 1st July. That's why we are here. We are training the animals wajue kukatwa wakifika pale kwa show. Wasifike hapo waanze kugonga gonga watu. So hiyo ndio kazi tunafanya kwa saa hii.
Kwa hivyo unasema wananchi waje.
Yeah, wakulima wote nawakaribisha show, mkuje msome about beef farming and especially Boran. Kwa nini tunataka wakulima waanze kuweka Borans? Mutoke kwa maziwa. Most of the farmers wamejua tu ni dairy farming. Hawajajua this hidden gem of keeping beef farming. So wakulima tunawakaribisha wote mkuje Nakuru show, msome about beef farming and especially about feedlotting. It's the new gold in town. So nawakaribisha sana mkuje msome about Borans and generally about beef farming.
Maybe you can advise farmer ule mwenye anataka kuweka, what's the smallest size ya farmer anaweza tumia?
Smallest size of the farm.
Ama ranch ya size gani anaweza anza na ka size?
Oh, okay. Kwa mkulima mdogo, Boran ni ng'ombe inataka space. So maybe at space of 3, inaitwa 3 meters square per animal. So you need to calculate eka yako inatoshana aje when you calculate with 3 meters square per animal. That is the carrying capacity. Tunaita carrying capacity.
Kama huyu anaweza kula how many kgs per day?
Hii ng'ombe haikuli sana. In as much as iko na mwili kubwa, chakula yake ni kidogo. You can't compare it with something like Friesian, ile Holstein Friesian. Just one hay is enough for the animal Per day, yeah.
Per day. Maji.
Na maji sasa tunaita ad libitum, unaiweka hapo throughout, huwa hatupimi ng'ombe kiasi gani. Yeah, na chumvi. What is important for this is chumvi. Call it minerals. Yeah.
So you also support farmers who want now to sell their animals?
Yeah, we are supporting the farmers by selling them the breeding stocks. So tuko na ng'ombe kike na ndume zote tunauza, na pia mbegu zetu kama huyu tumetoa mbegu zake, ukienda pale KAGRC, that is Kenya Agriculture Genetic Research Institute, tunapeleka mbegu zetu huko, wanatengeneza, wana store, then they sell for farmers. Yeah. So if you are a farmer you cannot afford the bull, tutakupeleka mahali utapata mbegu. Tumetoa semen na tumeweka for wakulima. You can still do AI.
Hiyo nini mtoto itakuwa kama hii baba.
Yeah, si mbegu ni ya baba. Yeah.
So you are purely doing artificial insemination?
No, we don't do artificial insemination here because we have a large herd. We have close to 1,200 animals here. You cannot afford to do AI in all those animals. So we are just doing natural mating where we have a group of 60 females with one bull, 60 females and one bull serving. That will be a crossbreed. Yeah.
Is it legally allowed?
Yeah, it is allowed. You can crossbreed Boran with any other breed. Seme unataka Friesian yako waanze kunona. Si Friesian huwa hainoni na ukipea Boran, Boran zinanona. So now you get the 50-50 of Boran and Friesian. Yeah.
Na kike yake huwa inatoa maziwa nyingi?
Kike tunawaleta tu hapa sahi, hawatoi maziwa. Ni ya mainly for beef. Yeah.
So you only feed the calves, zinanyonya tu hapo.
Zinanyonya tu for 7 months. Then after 7 months we do what we call weaning. Tunawatoa kwa mama waanze kujitegemea. Kama wale mnaona pale, I don't know kama hiyo kundi imeenda.
Yeah, they are
Tulikuwa na kundi ya weaners, wale tumewin at 7 months. Yeah.
But for breeders, is it ethical to crossbreed hivyo tu?
Yeah, when you want to do fattening, it is the most profitable one. They ina grow haraka sana.
Compared to ikiwa peke yake. Especially when you take Boran and you crossbreed with Sahiwal. Yeah. The moment we are doing livestock taming, we are training the animals for the forthcoming Nakuru show, which will start on 1st July. And I would like to welcome you all to the show. Come and learn what we have. So what I'm having behind me are the Boran females. The good thing with the Boran females is we call it good mothering ability. Boran is able to give you one calf every year using natural mating. After every 384 days, that animal will be able to calve down another calf. And another good thing with the Boran females is hii ng'ombe ikizaa huwezi ukaguza mtoto wake, huwezi ukaikaribia. So kuna ina ile tunaita mothering ability, na uwezo ya kuchunga mtoto wake sana. Alafu maziwa yake pia ni mzito sana kwa mtoto. Ukiangalia wale watoto tuko nao pande ile, sijui kama kamera itafika. Huyu mdogo hajamaliza hata 2 weeks. Ukiangalia huyo mwingine, hawa wote hakuna mwenye amefikisha 2 months hapo. So maziwa yao inakuwa mzuri sana kwa watoto. Yeah. Ng'ombe ya Borana si rahisi kukamua kwa sababu ile kuna venye ina overprotect mtoto na ye mwenyewe anakuwa wild akizaa. Borana ikizaa huwezi ukaishika the first 2 weeks. So wao ikizaa tunaacha tu ikae na mtoto for up to 7 months. Then after 7 months we do what we call weaning. Weaning ni ile tunatoa mtoto kwa mama aache kunyonya, aanze kujitegemea. During that period after tumefanya weaning, mama huwa anarudi on, we call it, anarudi tena on heat, anashika mimba for the next calving season. Yeah.
Ikishika mimba watoto wananyonya ama?
Hapana, nimesema ikifika 7 months tunatoa watoto. So hiyo period haina mtoto, imebaki tu peke yake na ndume. Yeah.
Watoto wanakunywa nini ama wanakula aje?
Tuko na kitu tunaita weaning management. After tumewin, huwa tuna manage the weaners au watoto tumetoa kwa mama zao, tunawaweka kwa kundi moja, tunawalisha kivyao.
So after kuzaa mmeshanyang'anya mtoto, how long does it inachukua tena kupata mimba tena?
Kama vile nilisema nikianza, Borani inazaa kila mwaka and if kizaa, tuseme imezaa leo, ina take at least 4 months ile tumbo ikuwe imerudi in shape for it to be ready for the second calving. So ikizaa after 4 months tumbo iko ready, but the moment umetoa mtoto at 7 months itashika tu mimba immediately for the next calving.
So what's the mating age for heifers za Boran?
Boran, once it attains 18 months, it is ready for mating, but that depends on the body weight. The body weight has to be at least 240 kgs. Yeah. So when it is at 240 kgs, that animal is ready for mating. However big the bull is, that animal will be ready for the bull.
Have you ever had instances of maybe double calving or two?
It is very rare. We've never seen that here, but theoretically they say it happens. Yeah.
Inazeeka for how long?
Aha, Borana, from experience of what we have here, it calved down up to 9 times. We call it ninth parity. Hiyo ng'ombe inazaa mara 9. Na ikizaa mara 9, by then atakuwa amefika around 13, 14 years hapo. Juu mtoto wake wa kwanza tuna expect after 3 years. Yeah.
Alafu ikizeeka mnachinja?
Huwa ikizeeka tunachinja. Tuko na ng'ombe tunauza kila Disemba, wale wa mama wazee. Yeah. So ikifika 13 years ama tuseme ninth parity, we do what we call culling. Culling ni kutoa wale wazee wakae kando na wengine. So huwa tunawauza wakifika hiyo age.
Kuna difference ya hawa wamama wamezeeka in price meat? I mean meat price ya wale wamama hao wenye mnawatoa na the males wale wenye wako ready for production. Nyama yao iko aje ya hawa mama na wanaume?
Kama kawaida ng'ombe mdogo nyama yake huwa tamu kushinda ng'ombe mzee. Yeah, so ile mzee utakuta pengine nyama ni ngumu, depending na venye itakuwa imechinjwa. Unajua kichinjio pia ina determine the quality of the meat. So ng'ombe ikiwa mdogo tuseme 2 years, hiyo nyama inakuwa very juicy. Yeah. Nitawaonjesha Disemba 1 tutachinja mdogo.
Kwa hivyo tukikuja show pia tunaweza onja nyama?
Hapana, tutachinja tukikuja show.
Lakini unaambia watu tarehe 1 mpaka 5 waje show, uwafunze kuhusu hizi Ng'ombe jike.
Yeah, kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 5 mkuje show tusome ng'ombe ya nyama na venye unaweza manage kuweka ng'ombe ya nyama kama huyu mama. Songa mbele kidogo.
Huyo Arsenal, Arsenal
Huyu.
anaitwa Dama.
Huyu anaitwa Champion. Huyu mama.
Oh, Champion.
Huyu mama ukimwangalia mwili yake haikai mbaya. Hai, amekataa kusonga mbele ama? Ukimwangalia vizuri, hii ng'ombe alikuwa champion yetu 2024. And the main reason aliwin champion ni ile ng'ombe ikizaa kuna ile kukonda, ile inakondanga kabisa ndio sasa ianze kurudisha mwili. Huyu hajai kuwa na hiyo. Yeye akinona ana maintain mwili yake hivyo, so anakuanga our best mother kwa center. Yeah. Then tuko na hawa wadogo sasa, wasichana wadogo kama hawa wenye ndio wamepewa ndume mara ya kwanza, tunawaita heifers.
Imezaa kama mara ngapi?
Huyu amezaa mara ya 4.
Mara nne. Oh.
Na sahii ako na mtoto mdogo nimemwona somewhere. Kila mara tukienda show anakuwa na mtoto every year.
Okay.
Yeah.
So in terms of numbers, hawa mko nao wangapi?
In terms of numbers, we have a total of 1147 animals at the moment. And we have different breeds, not only Borans. We are trying to crossbreed Borans with other breeds ndio tuweze kuongeza the meat output in those breeds. For example, tuseme mkulima ako na ile ng'ombe tunaita zebu, akicrossbreed na Boran tuna expect ikuwe imepata 50-50, so nyama yake ikuwe imeongezeka. Yeah.
Huyu ng'ombe anakula sana?
Kwa chakula Boran haikuli sana. Boran ni ng'ombe ile hata kiangazi kuwe ama chakula ikuwe kidogo bado ita maintain tu mwili yake, haikuli sana.
Inaweza kula how many kgs per day?
Huwa tunaipea, okay, we are doing ranching so we don't estimate, but the time tuseme tunawatrain kwenda show kama sahi, ka hay moja tu imemtosha, then tuna supplement kidogo 2 kgs of what we call TMR, huwa tunawatengenezea iko huko ndani, tunawapea jioni pamoja na chumvi.
Kwa hivyo umesema hii ng'ombe inaweza kaa huko Marsabit mahali kuna desert.
Hii ng'ombe ni ya desert, it's a desert animal.
Okay.
Yeah.